Hata mkulima, unakuta mkulima ana mashamba eka 1000, watu hawafungui mirathi. Sijajua kwa nini, inaonekana ni swala tu la kiuelewa, lakini hata mkulima atakapokuwa amefariki, ili mali zake zigawanywe, sharti kwanza lazima mirathi ifunguliwe mahakamani.
Na vipi kwa kimfano katika familia tumeitana kikao, bwana, tunataka tufungue mirathi, lakini katika mirathi hiyo akateuliwa mtu kusimamia. Vipi yule anayeteuliwa kusimamia mirathi ndio anakuwa mmiliki moja kwa moja, anaanza kuwagaia wenzake au utaratibu ukoje?
Umeuliza swali vizuri, lakini msimamizi wa mirathi au mmiliki, yeye anasimamia tu. Wamiliki na wanufaika ni wale tu ambao ni warithi halali wa marehemu. Na warithi halali wa marehemu, kama marehemu alikuwa ni baba, ameacha mke na watoto, manake mama na watoto walioachwa na marehemu ndio warithi halali. Warithi halali nje ya mama na baba ni wale ndugu ambao marehemu wakati wa uhai wake alijipambanua kama hawa ni wategemezi wangu. Kwa hiyo kaka wa marehemu, dada wa marehemu, mjomba wa marehemu, kiutaratibu na kisheria sio warithi halali wa marehemu, labda tu wawe waliandikwa kwenye wosia wa marehemu. Lakini kama marehemu alikufa pasipo kuacha wosia, manake warithi halali wanaotambulika kisheria anakuwa ni mama na watoto. Na hivyo hivyo kama mama ameacha mali akiwa amefariki, amemwacha mume na watoto, basi mume na watoto ndo wanakuwa warithi halali. Kuna kasumba imeibuka kwamba mume sio mrithi wa mali ya mke wake, na wanaume wengi kwa kuwa wapendi migongano wanaikubali hiyo, lakini kiuhalisia mume anastahili pia kurithi kwenye mali ya mke wake kama wakati anakufa yeye ameachwa hai.
Wewe ushawahi kukutana na kesi kama hiyo katika moja ya majukumu yako?
Tunakutana nazo sana, na kwa kweli ni eneo ambalo linazua migogoro mingi sana. Watu ambao hawastahili mirathi wamekuwa wakitaka kuingilia mirathi ya marehemu. Tunashukuru Mungu kwamba mahakama zimekuwa zikiangalia na nani anayestahili kupewa haki ya marehemu basi ndo anayepewa. Lakini migogoro ya namna hiyo tunakutana nayo sana kwenye kazi zetu.
Labda changamoto ipi kubwa ambayo umewahi kukutana nayo katika ishu kama hizo za mirathi?
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo nimewahi kukutana nayo kwenye issue ya mirathi, unakuta watu wanafungua mirathi wakati mali za marehemu zote zimeshatawanywa, na hata ambao wamezipata inakuwa ngumu kuwafahamu. Matokeo yake unafungua mirathi, lakini sasa mali zipi? Na ndio maana kwa kuliona hilo kuna utaratibu uliwekwa kwamba kabla ya kufungua kesi ya mirathi na kupata uteuzi, mtu ambaye anaona kuna umuhimu wa kulinda mali za marehemu zisije zikafujiwa, asije akatokea mtu anazitumia isivyostahili, aweze kwenda mahakamani kuomba mahakama impe uteuzi wa muda. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa receiver pending grant. Sema kwamba nishakutana na changamoto, watu wanaratibu kufungua mirathi, wakati huo wajanja walishavamia mali yote ya marehemu na kuitafuna. Kwa hata mahakama inapata ugumu sasa kumpa mteuzi anaenda kusimamia mali ipi. Ndio maana kwa kuliona hilo, sheria ya mirathi na usimamizi ilitoa nafasi kwa mtu yoyote ambaye ana maslahi na ile mirathi ya marehemu, kabla ya msimamizi kuteuliwa na mahakama, anaweza kwenda mahakamani kuomba apewe usimamizi wa muda wakati tunasubiri mteuzi kamili ateuliwe na mahakama. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita receiver pending grant. Yaani mtu ambaye ataisimamia mali ya marehemu kabla msimamizi hajateuliwa. Hili ni jambo la muhimu kwa sababu inaweza ikatokea marehemu ameacha biashara ya mabucha ya nyama na zoezi la kumteua msimamizi linachukua muda mrefu. Sasa nyama zinaweza zikaharibika na biashara ikafa. Na pia kuna watoto kuwalipia ada na vitu kama hivyo. Kwa huyu msimamizi kabla ya uteuzi, moja ya majukumu yake kwanza ni kuilinda mali ya marehemu isipotee. Pili, kuratibu kazi ambazo zilikuwa zina ulazima ziendelee kabla ya kusubiri uteuzi kufanyika. Kwa hiyo huyu receiver pending grant ni mtu wa muhimu. Kuna wakati mtu anaweza asiende mahakamani kuomba ateuliwe kuwa receiver pending grant, anaweza akaamua yeye mwenyewe kuingilia kati.
Lakini huyu anatakiwa katika kufanya hivyo asiitumie vibaya ile mirathi mpaka msimamizi atakapoteuliwa na taratibu za kugawa zifanyike.
Mheshimiwa, nilikuwa na swali moja hivi, nilikuwa napenda niulize kwamba inatokea ile marehemu, mfano ni baba ana watoto zaidi ya 10 au 9.
Ndio. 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 9.
Inatokea yule mzee amekumbwa na mauti, anakaribia kupoteza maisha.
Ndio.
Kabla hajapoteza maisha anaandika usia kwenye ile karatasi yake. Anaweza akaandika labda katika watoto wako 9, anaweza akaandika labda watoto watatu wanahusika na zile mali, au wengine wanakuwa hawaandiki kwenye ile muhtasari wake ambao kwenye ile nani yake, kwenye usia wake kwamba watoto fulani hawatakiwa waguse mali zangu na watoto fulani wanatakiwa waguse mali zangu.
Wosia wake.
Je, wale ambao hawatakiwa waguse zile mali wanatakiwa wapate taratibu gani ili kuzipata zile mali? Au kwa sababu yeye ameshaandika kwamba wale watu hawataruhusiwa tena kupata zile mali, au inakuwa na changamoto gani?
Kwanza ukiandikwa wosia, mahakama inaheshimu wosia, lakini sio mara zote. Kuna mazingira yakitokea mahakama inaweza isishughulike na ule wosia wa marehemu ikaendelea na utaratibu wa kawaida wa kugawa mali. Nirudi kwenye swali lako. Umeuliza vizuri kwamba marehemu akiwa katika hatua za mwisho kabla ya kufa alikuwa na watoto 9, ila ameamua kuandika watoto watatu tu, wengine amewaacha. Wale aliowaacha lazima kwenye wosia aandike sababu kwa nini amewanyima urithi wake. Asipoandika sababu, basi wale watoto wana haki ya kwenda kupinga ule wosia mahakamani kipindi ambacho msimamizi anaenda kufungua shauri la mirathi mahakamani. Na sababu atakaoweka kuipinga kwamba sisi ni warithi halali wa marehemu lakini tumenyimwa bila sababu zozote kusemwa.
Za msingi.
Kwa hiyo kila mrithi halali, hasa watoto, anastahili kupata sehemu ya mali ya marehemu. Ukitaka kumnyima, lazima uandike wosia na utoe sababu kwa nini unamnyima mtoto fulani athirisi sehemu ya mali yako. Na moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikawa za msingi na marehemu na mahakama ikazingatia ni kwamba wakati mimi niko hai na shida, watoto walikuwa hawanisaidii au walishawahi kufanya kitendo cha kunikosea adabu. Kwa mfano, tunafahamu jamii za Kiafrika zinaruhusu mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Inaweza ikatokea moja kati ya watoto wa marehemu ameenda kutembea na bi mdogo wa baba. Hiyo moja ya sababu ambao baba unaweza ukamnyima ule mtoto athirisi kwa sababu alikukosea adabu. Sababu zingine ndio hizo kwamba hakunitunza na vitu kama hivyo, kwamba wakati na shida hakuwa hawanijali, hawaniheshimu. Lakini kama hamna sababu zozote, kwa kweli wana haki ya kupinga, na mahakama ikiona sababu yao ya kupinga ina mashiko, basi itaacha kusikiliza mirathi ikiwa imeambatanishwa na ule wosia. Marehemu atakuwa sasa kana kwamba amekufa bila kuacha wosia. Kwa hiyo basi mahakama itaenda kuna utaratibu mwingine wa kawaida, na mwishowe hata wale ambao hawakuandikwa basi wanaweza kupata nafasi ya kuwa sehemu ya warithi.
Na swali lingine mheshimiwa, samahani.
Ndio.
Kuna swali lingine nilikuwa napenda niulize ni kwamba kuna mtaani kuna watu wanakuwa wanaongea wanasema kwamba kuna watoto ambao wale wa nje wako nje ya ndoa, kuna watoto wamezaliwa ndani ya ndoa. Sasa kwenye kupata kwenye labda imetokea vile kwenye kupata labda mirathi au imetokea tatizo lolote kama hilo, kwa mfano kwenye mirathi, wanasema kwamba watoto wanaostahili kupata mirathi ni wale waliokuwa ndani ya ndoa au waliokuwa na nje ya ndoa pia wanaruhusiwa kupata ile mirathi.
Mwanzoni hali ilikuwa hivi kwamba mtoto wa nje ya ndoa alikuwa anatambulika kama mtoto asiye halali. Sipendi kutumia neno mtoto haramu sababu lina ukakasi. Lakini ilivyokuja sheria ya mtoto, hiyo dhana ya kwamba kuna mtoto haramu, yani illegitimate child, ilifutwa. Kwa hiyo tunavyosimama sasa, sheria inatambua hakuna mtoto ambaye haramu. Tafsiri yake hata watoto wa nje ni sehemu ya mirathi ya marehemu, lakini kuna utaratibu unatakiwa ufanyike. Angalau yule mtoto awe ameshatambulishwa na marehemu mwenyewe kwenye familia, kwa sababu kama marehemu hakumtambulisha, tunakoelekea kila mtu akisikia tu tajiri amefariki atasema mimi alikuwa baba yangu, huyu mimi mtoto wake wa nje, ikasumbua. Kwa hiyo lazima kwanza marehemu awe amemweka wazi yule mtoto wa nje kwa familia yake.
Kama kumweka wazi, maana yake kunaweza kukaleta utata na mahakama ikapata ugumu kwenye kuamua. Lakini kama alikuwa wazi na anafahamika, basi naye anakuwa sehemu ya mirathi. Kwa hiyo ile dhana kwamba kuna watoto haramu na warithi, sehemu ya mali ile haipo tena, na naomba jamii ambao wana mtazamo huo waanze kuuacha sasa. Kila mtoto ni mtoto halali. Ndio maana Waswahili walisema kitanda hakizai haramu.
Labda turudi hapo hapo katika mtoto halali na mtoto ambaye sio kama dhana ambazo zilikuwa zinasema. Wewe hujamtambulisha mtoto huyo katika familia yako kwamba bwana huyu ni ndugu yenu. Alafu imetokea mwisho wa siku ndo kama hivyo umetoweka duniani na mtaani watu wote wanafahamu kwamba mtoto ni mtoto wa fulani. Naye katika madai ya mirathi akaingia katika kudai. Kesi kama hiyo mnaiwekaje?
Mwisho wa siku ambaye mahakama ndio itaachiwa iamue, lakini mara nyingi mahakimu na majaji wamekuwa wakijaribu kutumia hekima kujaribu kuliendea hilo. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati inaweza ikahitajika hata vipimo vya DNA kuthibitisha hilo. Dhana ya kusema tu mtoto wa nje anatoka huko alikuwa afahamiki na familia, anakuja tu anaibuka, hiyo mahakama ikisema iruhusu, mwisho wa siku wasionufaika wengi wanaweza kujikuta wananufaika na mirathi ya marehemu. Kwa hiyo kuna utaratibu mahakama huwa inautazama kabla ya kuamua kwamba na huyo aingie sehemu ya mirathi ya marehemu au asiingie.
Na kwa mfano hajatambulishwa kabisa mtaani, afahamiki, lakini mwisho wa siku baba amefariki. Katika kufariki mtoto ameamua tu kufumuka katika madai ya mirathi. Na ameenda amechekiwa DNA, kila kitu kimekaa sawa kabisa, ni anakutwa ni mtoto wa yule marehemu. Jambo kama hilo likoje?
Ni mara chache sana kwa mtoto ambaye alikuwa afahamiki tu akaibuka, mahakama ikamzingatia. Yule ambaye kwa kweli kulikuwa na mazingira ya watu kuweza kuamini ni mtoto wa marehemu, lakini kuna utata, ndio mahakama inatoa nafasi. Au kufahamika siku zote, uje tu ibuke leo.
Lakini DNA ndo majibu yote.
Sawa, DNA ni majibu yote, lakini sio kila mahali tutazingatia vitu vya namna hiyo, kwa sababu tunachotaka ni kuepusha migongano na migogoro. Na ndio maana nikasema mwanzo, moja kati ya njia nzuri ambayo baba unaweza ukawarithisha watu unaowataka ni kwa kuandika wosia. Migongano hii yote kama watu wangekuwa na tabia ya kupenda kuandika wosia, isingekuwa inatokea.
Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online, kama ambavyo umemsikia mwanasheria akiwa ametoa ufafanuzi mzuri kabisa kuhusiana na mirathi. Kabla hatujaachana kupitia siku ya leo na makala hii nzuri kabisa, labda nikuulize upande wa pili mwanasheria, kama una jambo lolote la kuambia wapenzi watazamaji wa Kavishe Online kabla hatuja sign out.
Nipende tu kuwasisitiza wananchi kwamba nchi yetu inaongozwa kwa sheria na taratibu. Kwa hiyo tujenge mazoea ya kutii sheria bila shuruti. Sheria zimewekwa kwa ajili ya manufaa yetu sisi wote. Pili, nipende kutoa wito kwa watu ambao wana shida mbalimbali, wasikae nazo nyumbani kwao, watafute misaada ya kisheria. Kuna wanawake wananyanyaswa kijinsia wamejificha tu. Kuna wanaume pia wananyanyaswa kijinsia huko majumbani kwao wamejificha. Kuna watoto wanabakwa, wanapata matatizo, wanajificha. Na nipende kwa kuishauri jamii iache huu mtindo wa kumaliza mambo kifamilia. Waache mahakama ndio ikamalize migogoro. Unakuta binti amepewa mimba, ni mwanafunzi, kesi ilistahili kwenda mahakamani, watu wanamalizana tu huko. Kwa kufanya hivyo, manake hatuiponyi jamii yetu. Hata mwingine atafanya hivyo, anajua si nitamalizana tu na ndugu wa binti, kitu ambacho sio kizuri. Tunajenga taifa ambalo sio zuri. Nisisitize pia wasiogope gharama za kisheria, sio kubwa kwa namna hiyo. Wapende kufuata wanasheria waweze kuwasaidia. Unapoanza na jambo la kisheria na mwanasheria toka mwanzo, ni rahisi kupata haki yako kuliko kuanza wewe peke yako, likiwa limekushinda, liko kwenye hatua za mbali, unamtafuta mwanasheria, unakuwa umeshaiharibu kesi yako kiasi ambacho unaweza ukakosa hata ile haki ambayo ulikuwa unastahili kuipata.
Bwana Shadrack, hebu una lolote kabla hatuja sign out?
Hapo sina lolote.
Umeelewa? Lakini utaenda kutoa elimu mtaani.
Hapo nimemuelewa. Nimemuelewa vizuri.
Basi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online, kama ambavyo umekuwa umepata elimu hususan kwenye masuala ya mirathi, basi endelea kubaki na sisi. Kesho yake utapata makala nyingine nzuri na zenye kujenga na kwenye kuelimisha kupitia hapa hapa Kavishe Online TV. Jambo moja tu ambalo natakiwa kukusisitiza, usisahau kubonyeza button yenye neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka ndani na nje ya Songea, Ruvuma, Tanzania. Hii ni Kavishe Online na tupo hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Lachazi, na leo hii Lachazi wameamua kutuweka katika saluni yao nzuri, na kama unavyoona tunaendelea kupatia huduma nzuri na zinazostahiki kabisa. Watu wote wa kike na wa kiume mnakaribishwa Lachazi. Shadrack, mpaka siku nyingine bwana, au sio? Mwanasheria, naona umependeza mwenyewe. Shukrani.